Wameweza kufufua kile chuo na kuongeza wanafunzi wa kusomea mambo ya uvuvi. Hapa nataka nishauri wizara,
Mheshimiwa, muda wako umekwisha.
Naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Constantine Kanyasu atafuatiwa na Mheshimiwa Joseph Mkundi. Mheshimiwa Marwa Ryoba Chacha ajiandae. Kama atakuwa hajafika basi Mheshimiwa Nuru Bafadhil ajiandae.
Na nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, na naomba nimshukuru Mungu kwa kupata nafasi ya kuchangia kwenye hii wizara muhimu kabisa kwetu sisi tunaotoka kando kando ya ziwa, lakini pia maeneo ambayo kwa sasa kilio cha wananchi ni kwa kweli unyang'anyi mkubwa unaoendelea kufanywa na wizara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwanza kwa kusikitika kidogo. Kuna bahati mbaya kwamba tunazungumza hapa kwa nguvu kubwa sana, tukiwa tunazungumza maoni ambayo tunaamini waliotutuma ndio tunaleta, lakini majibu mepesi yanayokuja ni kwamba tumekamata wabunge, tumekamata madiwani, ndio maana wanalalamika. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi si kama ziko kumbukumbu za mbunge aliyekamatwa anavua samaki au na zana haramu, tungeomba sana leo wakati waziri anahitimisha aseme ni mbunge gani, kwa sababu hili linatia uoga watu kuchangia kwa kuogopa kutuhumiwa, na wengine wanaamini kila anayesema anasema kwa sababu ana maslahi. Na kauli hii ilienda mbali zaidi. Mheshimiwa Waziri alikuwa na kikao na viongozi 260 akiandaa operesheni yake ya Sangala awamu ya tatu. Kauli walizozitoa viongozi aliokuwa nao ni kwamba wanasiasa wanapotosha zoezi hili kwa sababu wana maslahi binafsi, na kwa maana nyepesi wanasiasa ni sisi. Sasa ili kuliweka vizuri hili, kwanza ni vizuri sana akaweka kumbukumbu hizi sawa, anawazungumzia wanasiasa wapi wanaopotosha, kwa sababu tunayozungumza sisi tunayazungumza kwa sababu tunayafahamu. Lakini mheshimiwa, ni vizuri sana pia viongozi wenzetu huko waliko, kwa kuwa tunazungumza kuwawakilisha wananchi, wakafahamu kwamba sisi tunapokuja hapa tunakuja tumetumwa na wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze sasa kwa kuchangia. Kwanza nianze kwenye swala la operation ambayo inaendelea hivi sasa. Mheshimiwa Naibu Spika, tulizungumza hapa na tukaomba mwongozo, na tatizo kubwa halikuwa kupinga operation ya uvuvi haramu, na naomba niweke kumbukumbu vizuri. Ninaunga mkono operation ya kupambana na uvuvi haramu. Ninaunga mkono operation ya kupambana na zana haramu. Ninaunga mkono dhamira ya serikali ya kuongeza kipato kinachotokana na uvuvi, kinachotokana na mifugo. Yote ninaunga mkono. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, unapotaka kufanya operation lazima uiwekee mipaka, lakini pawe na ile sense of humor kwamba na wewe enda kudili nao ni binadamu. Mheshimiwa Naibu Spika, tunao wavuvi kule ziwani. Niliuliza swali na halijawahi kujibiwa mpaka leo. Unapotumia nyavu ziwani ya inchi 6 iliyoruhusiwa na serikali ambayo sio zana haramu, ukaenda nayo ziwani ikiwa single, ina uwezo wa kukamata samaki wanaozidi sentimita 50 na wanaopungua sentimita 50. Na kawaida waziri na watu wake wote wanakiri kwamba nyavu hiyo kwa kawaida ratio inaweza ikawa mpaka 10% ya nyavu ambao wako undersize. Ni kwa nini operation yake inaendelea kukamata watu hata wenye samaki wawili? Kwa nini inaendelea kupiga faini watu ya mamilioni ya shilingi? Mheshimiwa, ukienda kwenye sheria zote za mambo ya uvuvi ambazo zipo kwenye sheria mwaka 2003 na regulation yake zinazungumzia faini, ziko very clear. Lakini kwa sababu operation ililenga kukusanya pesa, ililenga kwenda kuhakikisha kwamba watu wanatoka barabarani, mtu anapigwa faini mpaka ya milioni 50 kwa kosa la kukuta na samaki 10, 15 kwenye mtumbwi. Na operation hii inalenga wavuvi wakubwa peke yake. Wanapokwenda kwenye mwalo, hivi ninavyozungumza, hivi wanakwenda kwenye mwalo, wanaangalia mvuvi mwenye mitumbwi zaidi ya 30. Wakifika wanamkamata. Wakimkamata wanamdetain kwenye gari tangu asubuhi mpaka jioni, yuko chini ya ulinzi. Wanamwambia faini ni milioni 20, wanatembea naye. Akikosa wanamweka ndani.
Na baadaye wanasema wewe bila kuleta milioni 20 tunakufungulia kesi ya uhujumu. Watu wanakwenda kuuza nyumba, wanakwenda kuuza ng'ombe, wanakwenda kwa nini tunafanya hivi kama tuna nia njema na operation? Mheshimiwa, tuliposema maneno haya, majibu yaliyotoka mepesi kutoka kwa Mheshimiwa Waziri anasema ni kwamba nikiondoa hiyo exemption ya 10% zoezi zima la operation halina maana. Maana yake nini Mheshimiwa? Kama wataalamu wako wamekiri kuna kasoro na lazima iwepo, kwa nini unasema ukiondoa haina maana? Maana yake ni kwamba lengo lako ni kufilisi watu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ukichukua nyavu ya dagaa ukaenda nayo ziwani leo, ukizungusha ile nyavu ya dagaa utapata sangara, utapata fulu, na sangara utakaowapata ni wadogo wadogo na watakufa kabla haujawatoa ziwani. Nataka kujua Mheshimiwa Waziri, unawapeleka wapi hao samaki? Kwa sababu hao samaki utakapovua lazima waje na kokoro la dagaa, unawapeleka wapi? Na wavuvi wote wa dagaa sasa hivi wanaogopa kuvua samaki. Tulikuwa tunanunua kisado cha dagaa shilingi 2500, kimeshuti mpaka shilingi 15,000. Naomba nikumbushe serikali, pamoja na lengo la kutafuta pesa kwenye samaki, samaki ni chakula kwa wananchi wa kanda ya Ziwa. Samaki ni chakula, yani sisi tunaotoka kanda ya Ziwa, samaki ni chakula namba moja. Wewe unapofikiria mapato ya nje, fikiria kwanza watu ambao wanafaidika na samaki hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, kinachoendelea katika zoezi hili ni uonezi mkubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, niende kwenye swala la pili, swala la nyavu. Hivi tunavyozungumza, nyavu hakuna madukani. Nyavu za dagaa license amepewa mtu mmoja, yuko Arusha. Alikuwa anatengeneza neti za mbu, anatengeneza nyavu za dagaa. Matokeo yake nyavu ikiingia ziwani miezi miwili imepasuka. Wavuvi wameacha kununua nyavu za Tanzania, wananunua nyavu kutoka Kenya na Uganda za magendo. Serikali inakula hasara. Waziri amezuia nyavu zisiingie Tanzania. Nyavu za sangara, nilizungumza hapa wakati nachangia hotuba ya waziri mkuu, wafanyabiashara wamelipia nyavu tangu mwezi wa kwanza, ziko bandarini. Wanaomba kibali nyavu ziingie Tanzania. Wengine wamelipia na ushuru miezi miwili. Waziri hasemi kwa nini anazuia. Waziri hasemi ataruhusu lini. Watu wanaendelea kupata, wanaenda kupigwa storage. Hebu tuwaambie Watanzania tunataka nini hapa kwenye nyavu? Nyavu zile unazozitaka ziko bandarini, hautaki ziingie kwenye soko. Tunataka watu wavulie nini, Mheshimiwa Naibu Spika? Lakini kitu ambacho mimi nafahamu na Mheshimiwa, elimu yangu ndogo ya uchumi inaniambia ukitengeneza mazingira ya kupunguza supply kwenye soko, ukasababisha demand ambayo haitarajiwi, bei ya nyavu itapanda na matokeo yake watu hawatanunua. Ndio elimu yangu ya uchumi inavyoniambia. Sasa matokeo yake ni kwamba nyavu imepanda kutoka 16,000 mpaka 45,000 pisi moja. Lakini hiyo ambayo imepanda, vifaa vyake vimepanda mara nne zaidi, kwa sababu wanaoleta wote mali zao zimezuiliwa mpakani. Sasa nataka waziri uniambie, unazuia kwa maslahi ya nani? Mimi sielewi. Kwa sababu kama unataka kucontrol, peleka mtu akakague container. Kama unataka kuzuia, tangazia watu wasilete nyavu. Watu wamelipa kodi, wanakuomba kibali hautaki. Wanakuambia hiki hautaki. Unataka nini? Sema. Kwa sababu ni rahisi sana kuwatangazia Watanzania msiingize nyavu kutoka nje, tunategemea viwanda vya ndani, watu hawataleta. Sasa hausemi chochote, umekaa kimya. Watu wanakula hasara, umekaa kimya. Nyavu ziwani hakuna. Na ninachosema hapa Mheshimiwa Naibu Spika, nyavu sasa watu wanaanza kuendea nje ya nchi kwa sababu wanaona kuna urasimu, tunakula hasara. Lakini kwa nini hili linatokea Mheshimiwa? Tunamlinda nani? Kwa sababu lengo ni kulinda viwanda vya ndani. Wakati huu viwanda vya ndani havina uwezo, lazima uvuvi uendelee. Na Mheshimiwa Naibu Spika, hiki ninachokizungumza ninavyo vielelezo. Mheshimiwa Waziri nimemuomba zaidi ya mara tatu, hataki kusikia. Swala la tatu, tulifanya semina, akasema amezuia mitungi ya gesi na yenyewe ni uvuvi haramu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye uvuvi wa bahari tulipozuia trawling, tuliruhusu wavuvi waende zaidi ya mita 50 deep. Deep ya mita 50, huwezi kuzamia deep ya mita 50 kwa pumzi ya kawaida, lazima utumie mitungi ya gesi. Na hii inatusaidia sana kwa sababu uvuvi pekee sio majongo bahari. Kama lengo ni control majongo bahari, tungeliweka mfumo wa kuweka seasonal fishing kwenye maeneo. Unasema kuanzia sehemu hii mpaka sehemu hii tunaweka, tutavua kwa miezi mitatu. Kuanzia hapa tutavua kwa miezi mitatu. Unapofanya banning totally, Wale wanaotumia mitungi hawaendi tu kwenye majongo bahari. Kuna uvuvi ambao ni selective ndani ya bahari. Hii mitungi watu wanaitumia kuzamia chini. Maana yake ni nini? Sasa tunajielekeza kwenye kufikiri kwa jambo moja tu kwamba wavuvi wote wa mitungi wanakwenda kwenye majongo bahari, lakini pia kuzuia kabisa, wala sio economically, sio kitu ambacho mimi nafikiri ni sawa.
Mheshimiwa Kanyasu, kengele zilishagonga, nimekuongeza dakika hapo, lakini naona bado hujamaliza hoja yako. Sasa dakika moja malizia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza siungi mkono hoja kabisa, lakini namtaka Mheshimiwa Waziri, namtaka Mheshimiwa kwa nia njema kabisa, Mheshimiwa Waziri atakapokuja hapa atulizishe na mateso makubwa wanayopata wavuvi wa kanda ya Ziwa. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Bas bas baba ba no no bas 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 bas. Tiri zuwari. Tazama kiona. Tazama nyamaza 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.